Bwana, kama utakuwa umepita pita mitandaoni utakuwa umekutana na habari ya CAS na Young Africans. Maombi ya Young Africans yametupiliwa mbali na CAS. Tuko na Mwamba, mzee wa utopolo, tumsikilize na yeye ana nini cha kusema. Mzee wa utopolo.
Vipi kaka?
Kwema ndugu yangu.
Ah, kwema kaka, dunia bwana, unajua bwana, wanakuambia mambo ni mengi, muda ni mchache. Bwana, tunaendelea kubang bang tu kama wananchi, kama hivi tumetangaza kombe la Golden Leaf jana, wananchi tunasherehekea, tunavimba namna hivi vifua, tunavimba kama mchele kitumbo baba, tuboya tupoi kaka.
Huku mnavimba, huku CAS.
Nini tena kasi imefanyaje kaka? Kasi nasikia watu kasi, kila ukipita kasi, sijui kasi, sijui kasi, sijui kasi itakuwa kaselina bure. Kafanyaje kasi tena?
Maombi yenu yametupiliwa mbali bwana, mrudi TFF na bodi ya ligi.
Sasa hapa ndipo najiulizaga kwamba hawa CAS wametumia vigezo gani na sheria ipi? Kwa sababu mimi ninavyozungumzia kwamba mtoto mlewavyo na ndivyo akuavyo. Ukiangalia shauri ambayo tumewapelekea CAS, hao wameshindwa hata kupitia hata shauri hata moja. Moja, tuliwaambia mtoto wa Mudi kwenye mechi ya tarehe 8 alikataa kimakusudi kwa sababu masharti na vigezo, labda na kitabu leo nimetembea nacho kabisa hapa. Hapa inasema kwamba, inasemaje hii sheria kwanza hapa? Kuna sheria moja hapa inasema sheria ya mwaka 1938 ibara 38 kifungo nyui inasema kwenye tarehe husika na siku tajwa ya mchezo husika inatakiwa timu zifike kwa muda mwafaka na kwa muda sahihi. Lakini kwenye mechi ya tarehe 8 mtoto wa Mudi hakuweza kufika uwanjani, alifika Yanga peke yake, na sababu ambazo anazitoa mtoto wa Mudi mpaka kwenye mchezo ule kutofika uwanjani, anasema alizuiliwa kufika kutofanya mazoezi mnamo tarehe 7. Sasa tunajiuliza alizuiliwa na nani? Lakini ukija kwenye bodi ya ligi hiyo hiyo inasema kwamba kwenye siku husika ya tarehe 8 watoto wa Mudi walishindwa kufika uwanjani kutokana na walizuiliwa kutofanya mazoezi. Lakini tunajiuliza mpaka mtoto wa Mudi anakwenda kuzuiliwa, sheria ya mwaka 1978 ibara 38 kifungu nyui inasema unapokwenda kufanya mazoezi kwenye uwanja husika, toa taarifa kwenye sehemu husika, sehemu tatu. Kwanza toa taarifa kwenye meneja wa uwanja kwamba anakuja kufanya mazoezi, unatoa taarifa kwa mwenyeji wa mchezo ule ambao ni Dar es Salaam Young Africans, unatoa taarifa kwa bodi ya ligi. Lakini sheria hii mtoto wa Mudi aliivunja kwamba hakutoa taarifa sehemu yoyote, alikwenda kiholela holela tu kama anakwenda kwenye uwanja wake wa Buntu. Mwisho wa siku amekutana na meneja wa uwanja wakamzuia kwamba kwanza umekuja bila kutoa taarifa, kwa hiyo hatutambui kama unakuja kufanya mazoezi, nenda kafanyie mazoezi huko mbele ya safari. Usiku ule ule mtoto wa Mudi akaandika barua ya kusema mnamo tarehe 8 hapeleki timu uwanjani. Bodi ya ligi wakakichukua kile kipengele cha mtoto wa Mudi bila kuzingatia sheria ya mwaka 64 bara 38 kifungo nywi inasema kwamba kama umezuiliwa kwenda kufanya mazoezi, kinachotakiwa nenda kwenye mechi husika. Baada hapo shauri litapitia kuangalia, je, ulizuiliwa na nani? Na Yanga kama imekuzuia Yanga, basi bodi ya ligi watapitia ile kauli ya kwa nini wamezuiliwa watoto wa Mudi kwenda kufanya mazoezi. Yanga angepigwa faini kumzuia mtoto wa Mudi kuto kufanya mazoezi, lakini bodi ya ligi ilichukua mamlaka yale moja kwa moja na kuahirisha mchezo ule. Lakini kabla kuahirisha mchezo, hapa tunaangalia sheria. Mtoto wa Mudi baada ya kuandika kwamba hawatopeleka timu uwanjani, saa 5 asubuhi bodi ya ligi na kamati yake yote ilikaa kupitia kuhusu ule mchezo ule. Pale pale mida ya saa 5 nikiwa nyumbani, wakasema kwamba mchezo uko pale pale. Sio nielewana hiyo saa 5 asubuhi wakasema uko mchezo uko pale pale, mashabiki na wanachama kateni tiketi kwa wingi. Sio nielewana sijui. Na kweli tiketi zilinunuliwa kwa wingi kweli kweli. Ilivyofika mida saa 8 nikiwa Benjamin Mkapa, kikarushwa kipeperushi kingine kwamba mchezo unaahirishwa. Na wakati sheria hapa ya mwaka 1958 bara 38 kifungo nywi inasema kwamba mchezo kama unaahirishwa inatakiwa upitie utangaze ndani ya masaa 12. Lakini tunaangalia mchezo huu umebadilishwa baada ya masaa 3 peke yake. Kwa kutoka saa 5 mpaka saa 8 ina maana kuna masaa 3 peke yake. Kwa hiyo tunaangalia sasa hawa bodi ya ligi walipitia kigezo gani na kifungo kipi? Na tulivyowapelekea barua TFF na bodi ya ligi wakaitia kabatini. Na ndio maana kisa sasa cha uongozi wa klabu ya Yanga wakaandika barua kwenda moja kwa moja CAS. Sasa CAS hawa na wenyewe Kwa jinsi ninavyoangalia wameshindwa kupitia sheria ya mwaka 54 bara 38 kifungo nywi inasema kwamba lazima tusikilize huyu aloleta shauri na tupitie na vifungu vyake kwenye mchezo husika. Wao yani hapa kinachoonekana hawa CAS wametumia nguvu, sio sheria. Sio nielewana sijui. Yani hawa wametumia nguvu bila sheria. Labda nikwambie sheria ya mwaka 64 inasema kwamba kama klabu itapeleka malalamiko kule CAS, inatakiwa shauri linavyokuja ama sheria inayokuja nyundo inakuja kushushwa nyundo, kwamba pale tuliwashtaki watu wawili. Sijui nielewana sijui, lazima watu waelewe. Tuliwashtaki watu wawili, tulishtaki bodi ya ligi pamoja na watoto wa Mudi. Kwa hiyo hapa sasa CAS wangezingatia sheria ya mwaka 64 bara 38 kifungo nywi, wangesema wafuate sheria. Watoto wa Mudi wangekula lundo na wangekula lungu na bodi ya CAS. Maana wangepigwa lungu nani? Mtoto wa Mudi na hawa bodi ya ligi. Je, wale CAS wangekubali wapigwe lungu? Ina maana hapo wangewapiga lungu. Ligi yetu sijui tungeipeleka wapi sasa hivi. Kwa hiyo niwaambie CAS kwa sheria walioitoa jana, hapa ametumia nguvu na sio kutumia sheria. Kwa hiyo tunasema sisi kama mashabiki wa Yanga na wanachama wa Yanga hatuteteleki, hatuyumbi. Nimwambie Engineer Hersi kupitia kamati yake yote ya tendaji ya klabu ya Yanga, kupitia makamu wake Arafat, kakangu mpendwa kabisa, tuambie tusiteteleke kwa kauli walizotoa CAS na sheria walioitoa CAS kwamba wanasema wameirudisha. Wanasema ili TFF au bodi ya ligi wapange tarehe nyingine. Kwa hiyo tuambie, kama niwaambie mashabiki wa Yanga kupitia rais wa heke wote Tanzania, kauli yetu iko pale pale kwamba hatuchezi tarehe yoyote. Sisi tunatambua mechi zimebakia tatu. Tumebakiza mchezo dhidi ya Namungo, tumebakiza mchezo dhidi ya Tanzania Prisons, tumebakiza mchezo dhidi ya Dodoma Jiji, full stop. Yaani tukisema labda bodi ya ligi wapange tarehe nyingine, alafu twende uwanjani, haki ya kweli watoto wa Mudi watatucheka sana, hata ndege watatuzomea. Yaani kinachotakiwa tu kama sisi hatuchezi kaka.
Nyinyi hamchezi. Dabi iko pale pale.
Nimesema hivi kupitia shauri hii niwaambie mashabiki na wanachama wa Yanga tuhakikishe tunaisimamia klabu yetu. Maana sheria inasema kwamba atakayekataa kwenda uwanjani, wanasema kwamba ananyang'anywa pointi 3, anapewa huyo alokwenda uwanjani. Mimi najua Toto la Mudi lazima litaenda mechi hiyo. Alafu sasa wanakwambia huyo ambaye atakataa tena kwenda kwenye mchezo huo atanyang'anywa pointi 15. Sasa ukipiga mahesabu pointi 15 na zile 5 na zile 3 18. Kwa hiyo ukiangalia ukitunyang'anya hizo zote tutakuwa chini kabisa. Kwa hiyo niwaambie sisi kama klabu ya Yanga na wanachama wa Yanga tuko tayari kushuka popote pale. Yaani watushushe tuwe chini, tunashuka nayo na tutapanda nayo. Yaani tupo kama yani bora tuwe kama nani wale Mtibwa. Hey, tunashuka nayo. Alafu sasa tuone hii ligi itanoga bila Yanga. Niwaambie mashabiki wa Yanga, hii hatuyumba tuyumbishi. Nasema tuzingatie pale pale, kwa sababu mtoto mleavyo na ndivyo ukuavyo. Yaani ukisikia ngadu tungadu, yani mtu katupa mti na jongoo wake, basi ni msimu huu. Tuhakikishe tunatupa mti na jongoo wake. Hizi kelele za kasa haziwezi kututisha hata kidogo. Kwa nini tuyumbe? Hatuyumbi, hatuyumbishwi. Daima mbele nyuma mwiko. Tuzingatie sheria kwamba tulipanga, tunasema tucheza tucheze, na ndo kauli iliyokuwepo. Kwa sababu sasa hivi tukisema tunaurudia huu mchezo, yani ile kauli ya kusema tucheze tuko tumeshaipindisha. Tuzingatie pale pale, hatuchezi, full stop. Wakipanga tarehe nyingine, mtoto wa Mudi aende akafanye yeye mwenyewe mazoezi ama warm up kama nilivyofanyaga mimi, afu tuangalie sheria, tumalize michezo yetu, tukae pembeni, na si vinginevyo. Hatuchezi, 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 hatuchezi.